Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mkuu mpya wa mashauri ya kisiasa wa Umoja wa Mataifa na msaidizi wa katibu mkuu yuko ziarani Somalia kuchagiza masuala ya kisiasa kwa ajili ya amani. Huko Lebanon yadhihirika wazi kwamba kuwa shawishi si lazima uwe mwanaume. Na mashinani leo tunabisha hodi kwenye kambi ya wakimbizi huko Tanzania. Utamsikia mkimbizi anayefaidika na huduma za msingi ikiwemo elimu. Usiende mbali. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu New York, Marekani. Jina langu ni Flora Nducha. Leo Alhamisi Juni 7 mwaka 2018, tunaanza uchambuzi wetu wa habari za kina. Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kisiasa yuko ziarani nchini Somalia ambako amekutana na uongozi wa serikali, mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNSOM na mpango wa kulinda amani wa Muungano wa Afrika AMISOM. Grace Kaneiya anatupasha zaidi.
Rosemary DiCarlo anayezuru kwa mara ya kwanza nchini Somalia kama mkuu wa idara ya masuala ya siasa ya Umoja wa Mataifa DPA na msaidizi wa katibu mkuu, leo amekuwa na mikutano na rais wa shirikisho la Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo katika mji mkuu Mogadishu ili kusisitiza nia ya Umoja wa Mataifa ya kuwasaidia watu wa Somalia na serikali yao, lakini pia kujadili masuala ambayo ni kipaumbele kwa pande zote mbili. Katika ziara hiyo, Bi DiCarlo ameambatana na mwakilishi maalum wa katibu mkuu nchini Somalia na mkuu wa UNSOM Michael Keating. Akizungumza baada ya mkutano na Rais Farmajo, Bi DiCarlo amesema lengo kuu la ziara yake ya kwanza mashinani ni kuunga mkono mchakato wa kisiasa na amani unaoendelea pamoja na kutafiti ni vipi Umoja wa Mataifa unaweza kuisaidia vizuri Somalia kukabiliana na changamoto lukuki kuanzia masuala ya kibinadamu, usalama hadi ajenda ya kisiasa. Amepongeza kazi inayofanywa na kamati ya shirikisho ya katiba nchini humo na kongamano la kitaifa la katiba lililofanyika hivi karibuni ambalo limesisitiza ujumuishwaji, ushirikiano na mwafaka na kutaka kukamilishwa kwa mchakato wa kutathmini katiba ndani ya mwaka mmoja. Ameongeza kuwa Somalia iko katika wakati muhimu sana hivi sasa na kutathmini katiba kunaweza kuwa chachu kubwa ya mabadiliko. Amesisitiza kwamba mshikamano kwa Wasomali ni muhimu katika kupiga hatua za amani, kupunguza machafuko, kukomesha itikadi kali, kushughulikia changamoto za kibinadamu na kuwanusuru Wasomali. Kisha Bi DiCarlo akakutana na naibu mwakilishi maalum wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika Simon Mulongo na kupongeza kazi inayofanywa na vikosi vya Muungano wa Afrika nchini humo AMISOM, hasa kwa ari na kujitolea kwao kuhakikisha nchi hiyo inapata amani ya kudumu.
Kuwa shawishi nchini Lebanon ni heshima kubwa na ni lazima uwe na kipawa fulani cha kuongoza na kuweza kubadili mtazamo wa watu. Mara nyingi viatu hivyo huvaliwa na wanaume ambao hutoa maamuzi, lakini pia kusimamia makazi ya wakimbizi. Lakini sasa mwanamke wa miaka 50 amejitoa kimasomaso kuvaa viatu hivyo kwenye makazi ya wakimbizi wa Syria yaliyoko kwenye bonde la Bekka nchini Lebanon. Siraji Kalyango anasimulia zaidi.
Huyu ni Bi Alia, mwanamke mwenye umri wa miaka 50 akiwa kwenye makazi ya wakimbizi ya Bekaa kazini kama shawish. Anawahoji wanaume wakimbizi akiwa amevalia shungi kichwani, lakini siyo ile iliyozoeleka kwa wanawake, bali ni ile ambayo kwa kawaida huvaliwa na wanaume wa Kiarabu wenye mamlaka. Anaeleza sababu ya kuvaa shungi hilo lilijulikanalo kama shawish.
هن حابيني كلياتهم.
Wakimbizi wote walitaka mie nimeshawishi. Walisema ninaweza kuongoza makazi hayo pamoja na kuhudhuria mikutano.
وين بيصير اجتماع طالب شيء بتروحي انت.
Alia sasa ni kiongozi na shawish. Shawish ni neno la Kiarabu linalotumiwa Lebanoni kumuita mwanamume anayesimamia wafanyakazi wa kigeni katika shamba au ujenzi. Lakini tangu kuzuka kwa mgogoro nchini Syria na wakimbizi kuanza kumiminika Lebanon, neno hilo sasa limepata maana mpya. Katika makazi ya wakimbizi, shawish huwa ni mkimbizi anayefanya kazi ya kusimamia wenzie na ni mtu mwenye kutoa maamuzi. Mtu huyo ndiye kiungo kati ya wakimbizi na mashirika mbalimbali, yawe ya kitaifa au ya kimataifa, hususan ya misaada kama vile ya Umoja wa Mataifa, likiwemo la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
Na je, wakimbizi anawahudumia Alia wanamwonaje?
Alia ni mtu mtulivu na mvumilivu. Kazi ya ushawishi si mchezo, inasababisha msongo wa mawazo. Na punde tutaelekea huko mashinani. Leo tutakuwa Tanzania kwenye kambi ya wakimbizi. Tunabisha hodi na utamsikia mkimbizi kutoka Burundi aliyefaidika na huduma katika kambi hiyo. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Uko nami Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wetu. Wakimbizi wanaoishi kwenye kambi ya Nyarugusu mkoani Kigoma nchini Tanzania wametakiwa kuzingatia kanuni za kuwepo kwenye makambi ya eneo hilo ili kuweza kuepuka mkono wa sheria. Kulikoni? Patrick Newman anatupasha zaidi.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Tanzania, Anna Peter Makakala, amesema hayo alipozuru kambi hiyo inayohifadhi wakimbizi ambao idadi kubwa ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi.
Wageni wanavyokuja wafuate taratibu na sheria za nchi. Nimesikia kuna wenzenu wanaenda mjini au wanaenda sehemu nyingine bila vibali. Mnajua kwamba mkitaka kutoka nje ya kambi mpate vibali, mnafahamu hilo? Na wasisitizia, mnavotoka nje ya kambi mkikutwa hamna vile vibali mkakamatwa, na tena mkaikutwa kwamba mnafanya shughuli ambazo hampaswi kufanya, na kuna wengine wanajishughulisha kwenye shughuli za uhalifu, tukiwakamata adhabu kali tunatoa.
Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR zinaonyesha kuwa kambi hiyo ina zaidi ya wakimbizi 134,000.
Na sasa umewadia wakati wa kwenda mashinani. Leo tunaelekea huko nchini Tanzania kwenye moja ya makambi ya wakimbizi na unakutana na mkimbizi kutoka Burundi ambaye amefaidika na huduma zinazotolewa katika eneo hilo ikiwemo huduma za msingi kama elimu.
Mimi kwa jina naitwa Ndaininaze Margaret. Burundi nimetoka mkoa wa Makamba, wilaya Nyanza-Lac. Hiyo fundamental ikija, wengi mtihani umewashinda wakaamua kukaa nyumbani. Wengine tumevumilia tukaendelea. Wengine wameacha shule kwa sababu ya maisha nyumbani kwao. Unakuta wazazi hawawezi kuwasaidia, ndio maana wakaamua kuacha masomo wakaenda kutafuta maisha. Wengine wanakutana na watu mtihani wakabebesha mimba alafu wakaacha shule.
Naam, basi kwa maoni hayo kutoka kwa mkimbizi huyo, nami na funga jamvi la jarida letu la Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu jijini New York, Marekani. Tukutane tena hapo kesho katika taarifa nyingine mbalimbali kutoka UNNews Kiswahili. Usikose kutembelea wavuti wetu unnews.org/sw uweze kupata taarifa mbalimbali, lakini pia utajifunza Kiswahili. Na usikose kusubscribe kwenye UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Kutoka hapa New York, mimi ni Flora Nducha. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.